There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my people, kumechemuka, kumewaka. But hata kama kutakuwa vile kutakuwa, there is a truth na ukweli itasimama kuwa ukweli. I'm telling you this, my people. Mimi I've been watching, nimekuwa nimekaa mahali na nimeangalia sana kile kitu ambacho kinaendelea, na nimemsikiliza Officer Dennis kwa hii video yenye ametoa just soon. Nimemsikiliza amezungumza kweli, na amezungumza akiwa na uchungu kweli, na uchungu. Na mimi kama Amanya huwa sipendi kuingia katika vita za watu, lakini there are some main points ambazo ningependa kutoa kwa hiyo video na tuweze kujua kile kitu ambacho kinaendelea. Na juzi nafikiri niliwaambia kitu kama hiyo, na saa hii ndio kunaenda kuwa kubaya kabisa. Kama ni mbaya ni mbaya. Officer Dennis amesema eti mimi I'm going to do kile kitu ambacho ninataka kufanya using my credentials, using my documents, using my knowledge and using my work. Sitaenda kukaa kwa hizo porojo sa reality testing nini. So ndio sasa nataka tupate ukweli vizuri kwa ile kitu ambacho kinaendelea. Amesema yeye ataenda, ndio watu wangu napenda munisikilize vizuri. Yale mambo yenye Officer Dennis amesema, amesema mambo mengi sana. Amesema a lot. A lot ameyasema. Lakini wakati anaenda kumalizia, na unisikilize vizuri, kama hukuangalia hiyo video mpaka mwisho, huenda ukanishangaa ninasema kuhusu nini. Amefika mwisho, amesema eti hata kuwa anahusika kwa hizo porojo, na hiyo ndio jina ametumika, porojo sa royalty testing. So I'm asking myself, ni nini Officer Dennis ana try to communicate? Ni kitu gani ambacho Officer Dennis anajaribu kucommunicate kuja kwetu sisi sote? Wakati anasema yeye atafanya mambo yake akiwa anatumia ile knowledge yako nayo, akiwa anatumia ile vile anafanya kazi na ile penye ameachiliwa kile chenye anafanya atafanya, lakini ameachana na hatafanya mambo yake around those porojo za royalty testing. So mimi kuna mambo kadhaa ambayo yameclick in my mind. Jambo la kwanza, anataka kutuambia Senior Dave anafanya porojo, ama tuseme vipi basi? Manake amesema yeye hatafanya hizo porojo ama hatakuwa around hizo porojo za royalty testing, na tunajua Senior Dave ndiye anafanya royalty testing na hao watu wengine they are there. So kama nimesikiliza vibaya, naomba mniambie, maana mimi hiyo ndio nimepick kutoka hapo, and I'm yet to break it down na mambo mengine mengi ili uweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea hapa. Maana yeye amesema hizo royalty testing ni porojo. So Senior Dave anafanya porojo ama vipi? Atuambie vizuri basi. Manake hivyo hiyo ndio statement, yani nimeiquote vile ameisema, mimi sitafanya hayo mambo ya porojo ya royalty testing. Na aliona wapi nani alikuwa anafanya royalty testing? Which means anatuambia Senior Dave anafanya porojo. Hiyo nimerudia tena.
Alafu tukitoka hapo, kuna mambo nataka kuget clear. Kuna mambo nataka kuelewa sawa sawa. Amesema yeye aliwahi saidia hata anapoomba hiyo kitu chenye ameomba kidogo, even a millionaire can be broke some other day. Hiyo sina shida na yeye, amesema vizuri and which is okay. Unaweza ukaona mtu ni millionaire, mtu ako na pesa, lakini all of a certain time hawe hana. Anaweza akawa ndio pesa ziko kwa banki, lakini chenye anahitaji anataka atumie pesa saa hii, which means anahitaji pesa atumie na hana. Hiyo naelewana na yeye, sina shida. Lakini amesema yeye hataki ku hang around mambo ya POROJO. Sasa anapokaa anafuata fuata mambo ya OCS, na OCS alitoka hapa kwa huyu mtu mwenye ameita mambo ya POROJO, which means anatumia jina ya OCS, anatumia haya mambo ambayo ameita ya POROJO, yeye pia kupata hiyo kitu chenye anataka apate, hiyo pesa yenye ameomba. Ndio maswali tu mimi najiuliza, nataka nipate vizuri, manake nimeona watu wengine hapo, sometimes you people kwa hii mtandao, by the way, I'm telling you, we need to be, lazima mtu awe macho, lazima mtu aweze kujua unapoambiwa hata mimi nisaidie hapa, kiukweli unasaidia nani, unamsaidia vipi, na kile kitu ambacho kiko behind that ni nini. Mimi siongei kwa ubaya, wala siambii mtu asichangie mtu yeyote mwenye anahitaji. That is none of my business. Kile kitu ambacho nataka nielewe hapa, Officer Dennis amezungumza haya yote wakati anko amemtusi. Hivyo ndivyo ameliweka, ametusiwa, ameambiwa yeye ni con man, yeye amekuja kukon mashabiki wa Senior Dave. My people, munipata vizuri. What if mtu akisema kweli that is conning? Maana yeye amesema hatafanya kazi zake around mambo ya watu wa POROJO. Kama Senior Dave ni POROJO, which means hata OCS ni POROJO. Hivyo ndivyo mimi ninamsikiliza vizuri, na usikae muharaka kunicharge kama utaangalia hiyo video ya Officer Dennis. Amesema yeye hawezi aka hang around hizo POROJO za royalty testing, which means anataka kutuambia kuwa Senior Dave mambo yake ni ya POROJO. Na kama mambo ya Senior Dave ni POROJO, which means hata OCS mambo yake ni POROJO. Na kama OCS mambo yake ni POROJO, kwa nini yeye Officer Dennis ana hang around OCS? Hiyo tu ndio mimi nataka unieleze vizuri ili nielewe. Ili na manake na mimi ninaweza nikasema kile kitu ambacho Officer Dennis anafanya is conning. Ama tuacha kutumia hilo jina conning, manake that name seems to be boring, ama hilo jina linakaa baya. But it's a kind of requesting money from people ukitumia njia ambazo hazifai, lakini hujawaibia. That is the reality. Manake mtu akiombwa na amue yeye mwenyewe, nafsi yake imwambie toanisha hiyo pesa, peana, anatoa pesa yake anatuma, Achanyang'anywa, hakuna mtu amemsukuma atoe, ametoa kwa hiari yake, maana aliambiwa nisaidie na yeye akasaidia, no problem. Kile kitu ambacho mimi nilisikia na sikukielewa vizuri, kwa nini anasema mambo ya royalty testing ni POROJO? Na anaposema mambo ya royalty testing ni POROJO, which means mambo ya Senior Dave ndio POROJO. Na kama mambo ya Senior Dave ni POROJO, automatically hata mambo ya OCS ni POROJO. Hiyo ndio anataka kutuambia. Na kama anasema hivyo, kwa nini yeye anakaa na OCS? Kwa nini anataka kusema eti anafanya kesi ya OCS? Tangu hiyo wakati yote amekuwa kwa Senior Dave huyo wa POROJO. Sasa kesi imemshinda, achafanya kesi.
Saa hii amerudi huko kwa Afrika, hiyo channel yake. Saa hii ndiye anafanya hiyo kesi ya OCS huko. Na ninaona OCS ametengeneza video, amemtumia yeye. Hiyo ni porojo ama ni ukweli? Hapo ndio nataka sasa atuambie ukweli. Kama haya mambo ya OCS pia ni porojo, which means hata yeye yake na OCS ni porojo. Kama nimeelewa vibaya, mniambie. Manake mimi I came to realize hapa vile tuko hapa. And I'm going to bring you that thing. Mtashangaa my people. Mtashangaa. Manake kile kitu ambacho saa hii kimefika hapa kinaendelea kwa mtandao. Ukijua vizuri, if you know it, you will regret. You will regret. I'm telling you. I'm telling you. And that is the truth. If you know it, unaweza kuja kupata watu wakisema, oh, I wish I knew, I would have not done this. I wish I knew, I would have not done this. Later on, mtakuja kusema hivyo. Mimi sikuja hapa kutusi mtu na wala sijatusi hata Officer Dennis sijamtusi. Lakini haya mambo yenye nimejiuliza ndio nataka kama naweza nikapata majibu yake. Na Officer Dennis amesema yeye ni ofisa wa ukweli wa IPOA. Ameleta makaratasi hapo. Ameonyeshana makaratasi. Makaratasi hivi yako na kesi na kesi sijui nini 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 yameandikwa andikwa, na ukiangalia ni ya kiusee sana. Si mambo ya saa hii, ni mambo ya kitambo kweli. Na mtu aniulize kwa nini nasema mambo ni ya kitambo and why I disagree strongly with hiyo mambo yenye DC Officer Dennis anatuambia eti yeye ni officer sijui hayo makaratasi. Mimi hayo makaratasi nimedisagree nayo kabisa. Unaweza ukawa uko around na mtu mwenye alikuwa anafuatilia cases kama hizo na nini na nini, ukawa umepata zile vitu zenye siri za kitambo, ukakuja ukaonyeshana. Hiyo it's not a guarantee that hiyo yenyewe umeonyeshana hiyo makaratasi itaonyesha ndio mimi sitaamini bado, because yale mambo ambayo yamesemwa hapa ni mengi. Kama ni kuthibitisha, tunataka tuthibitisiwe kweli, ili tunapo invest kwako Officer Dennis, tujue kweli we are doing the right thing, we are following the right man, the right person mwenye anaweza akatusaidia in one way or the other. Manake makaratasi yenyewe peke yake mimi hapana. Hata mimi ninaweza venye niko hivi, I'm not an officer, lakini naweza nika access makaratasi fulani fulani na nikakuonyesha hapa, ukashangaa ukasema hai, kweli Amanya ni officer. Mimi si officer na sijawahi sema mimi ni officer. Mimi ni mtu mwenye nina deal na mambo ya internet, mambo ya computer, software, hardware, everything unasikia tu kuhusu computer, hiyo mimi na deal nayo. I can even make you some title deeds. I can make you title deeds na nikikuonyesha hivi real, kama we are able to make even a KCS certificate, KCB certificate, we manufacture them, hata university certificate na inakuwa real. Hey. Mimi sitaamini karatasi. Karatasi. A paper. A paper. I will not. Anyway, kama mtu anataka kutuambia ukweli na akuje kwanza atuambie hapa. Hii mambo yenye yamekuwa hapa ni nini? And I'm coming next, my people. Kama kuna chemuka, wacha kuchemuke vizuri. Tujue mbivu na mbichi.